An Abdillahi bni Amri radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala arba'un, mambo manne, idha kunna fik, utakapokuwa nayo, mambo manne ukiwa nayo, fala alaika ma fata minad dunia, usiwe na sababu ya kuwa na huzuni kwa vile vitakavyokukosa katika dunia. Vitu vinne Mungu akikukirimu ukawa navyo hapa duniani, kitakachokukosa kingine chochote ni upuuzi mtupu. Shafahamu? Ntarudia mpaka ufahamu hiyo hadithi. Fala alaika ma fata minad dunia. Jambo la kwanza katika dunia hii, Mungu akikuneemesha kuwa na sifa ya hifdhu amanati, ya kuhifadhi amana ya watu, Akikukirimu neema hiyo ya kwanza hiyo. Jambo la pili, wasidiku hadithin, Mungu akikukirimu kuwa mkweli katika mazungumzo yako. Wa husnu khaliqatin, Mungu akakupamba na tabia njema. Wa ifatu fi tu'matin, alafu Mungu akakupa kinaa. Mambo ya kula kula, unajua kuna watu wanafedheheka sana katika kula, Yaani kuna watu wengine wewe hawana aibu katika kula, basi umwalike tena katika shughuli yako huyo, utakoma. Umefahamu bwana? Atakaa barazani yale yashamaliza sahani watu wanne, jamani, sahani watu wanne, atasema elimu haijabaki huko. Utakwenda kugonga gonga, si unamuonea haya rafiki yako bwana Mmanga, unamletea sahani nyingine pale, atafagia, alafu anakuja kukuaga tena, mwalimu, nataka kukuondoka mimi. Kuna chochote cha watoto? Mimi nimekualika uko nzima, si ningekwambia uje na ahali wako na watoto wako. Hizi tabia watu wengi wanazo sana, si tabia nzuri. Mtu akiamua mwenyewe baada ya kula nisubiri, shafahamu Maana yake huyo kashajua anacho, lakini we sasa inakuwa kero, wageni hajamaliza, we ushakuwa unataka kuondoka, alafu unamlazimisha na mfuko wangu, nenda Tausi, Nenda Tausi ukatiliwe mfukoni bure. Si tabia nzuri eh? Mtu lazima awe na kinaa. Wakati mwingine kitu unaweza nafsi yako inakitaka, mtu anakupa, lakini kinaishi nafsi yako. Asante bwana, nashukuru bwana, alhamdulillah, nashukuru sana, asante sana shekhe bwana, siku ingine inshallah. Kumbe unakitaka hapo, vile vile unaiadabisha nafsi yako, sio nafsi ikupelekeshe tu, wewe ikupelekeshe tu, hapana. Siku ingine kataa kula hali ya kuwa unataka kula. Siku ingine chakula kipo ndani, lala na njaa maksudi. Usharudi huko, nafsi yako inakwambia sasa, leo si ndio ulinunua nyama ya maini, mama watoto kashaipika vizuri, ushafahamu eh? Alafu ikifika pale anambia mimi leo mke wangu sitaki kula, leo nimeshiba leo. Hapana, unaikomesha nafsi, ushafahamu? Sio kila wakati tu eh? Tumefahamiana hivyo jamani eh? Mambo hayo mangapi hayo? Manne. Rawahu Abu Ahmadu wa Tabarani biisnadin hasan. Wataqaddama fi husni lkhuluqi, imeshatangulia katika mlango wa tabia njema hadithu Abi Umama, ile hadithi ya Abi Umama qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema katika hadithi hiyo, ana zaimun bibaitin fi rabdhil janna, nachukua dhamana kwamba mtu atapata nyumba maeneo ya pembeni pembeni ya pepo, liman taraka almiraa, kwa yule mtu ambaye ataacha tabia za kushindana shindana, wa in kana muhiqa, hata kama yeye yuko katika haki, maadamu anayeshindana naye amekusudia kushindana tu, kama ilivyo elimu za leo, ni bora wewe kuacha kushindana naye. Umefahamu eh? Anapata nyumba wapi? Maeneo ya pembeni ya pepo. Alafu wabibaitin, nachukua dhamana atapata pepo Muislamu, fi wasatil janna, nyumba Iliyo katikati ya pepo, liman taraka alkadhiba, kwa mtu ambaye ataacha kusema uongo, wa in kana maziha, hata kama yuko katika kufanya mzaha, Hata mzaha hauruhusiwi kusema uongo. Mtume anasifiwa, wakana yamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu. Mizaha Mtume kama mwanadamu alikuwa anafanya, lakini mizaha yake alikuwa anasema maneno ya kweli. Shafahamu eh? Tayib. Alafu wabibaitin, namchukulia dhamana Muislamu atapata nyumba fi a'la aljanna, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu au hasana khulqahu, kwa mtu ambaye atazifanya njema tabia zake. Sasa ile hadithi ya mwanzo, yale mambo manne, jambo la kwanza hifdhu amana, jambo la pili sidiqu hadithin, jambo la tatu husnu khaliqa, jambo la nne ifatu fi tu'ma. Hapa hata kama utakosa uwaziri, hata kama utakosa ubunge, hata kama utakosa ukuu wa mkoa, hata kama utakosa mamali, hata kama utakosa utajiri, hata kama utakosa majumba, madamu Mungu kakupa vitu vinne hivi, nyanyua mikono, sema alhamdulillah. Umefahamu eh? Kwa maelezo ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, eh? Na hadithi hiyo ni sahihi pia. Na hadithi yetu ya mwisho, wa an Mansur ibn al-Mu'tamir qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam taharru sidqa wa in ra'aytum anna al-halakata fihi fa inna fihi an-najat. Mtume anasema katika maisha yenu yote chagueni ukweli, chagueni ukweli. Taharru sidqa, jipambeni na mchague ukweli, semeni kweli. Wa in raaitum, hata kama mtaona anna alhalakata fihi, kule kusema kweli ndani yake kutapelekea wewe kuuawa. Anna alhalakata fihi, nikisema kweli hapa mie si mzima, nimekufa. Mtume anasema sema hivyo hivyo kweli. Kwa nini? Fa inna fihi najata, siku zote katika kusema kweli kuna kuokoka. Unaweza ukaona hapa nikisema ukweli ndio sitoki tena, basi hapo pa kusema ukweli ndipo utakapookoka. Kwa hivyo Mtume anatutaka tujipambe na sifa ya kusema kweli. Kwa hivyo leo katika zile abwab ambazo tumeanza nazo katika mlango wa 14, abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha, tulianza na thawabu husni lkhuluqi wa fadlihi, alafu tukaja katika mlango thawabu lhayai. Leo tumekuja mlango wa tatu, thawabu sidiqi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako utupambe na sifa za ukweli, utupambe na sifa za uaminifu, utupambe na sifa husnul khuluqi, utupambe na sifa na ifatu fi tuuma. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.